أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. جلست أمامكم أيها المشاهدون الكرام ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي شوية وأنفسكم أيضا وأفيدكم بما أفادني الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العلي العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تداعوا يا عباد الله فإن الله لم يزل داء إلا فيه شفاء أو إلا فيه دواء أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, fihi jadid al-yawm, leo tuna kidogo kitu kipya. Leo tuna kitu kipya. Wanunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifa. Ama hii Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Azza wa Jal ameifanya hii ni shifa, ni pozo, ni tiba na ni rehma kwa waumini wote. Qur'ani ni pozo, Qur'ani ni rehma. Na hata Mtume akasema, man lam yashfa'uhu al-Qur'an la shifa'u lah, ama yule ambaye hatokuja poozwa na kuponywa na Qur'an, basi huyu kwa hakika hana tiba. Na ndo maana tukamwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam idha ishtaka yaqra'u alayhi almu'awwidhatayn wa yanfuthu fi kaffayhi wa yamsahu bihima wajhuhu wa ra'suhu wa ma aqbala min yadayhi. Alikuwa akiugua kwa chochote, akihisi homa, akijisomea qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nas Min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Kisha anafanya, anapaka usoni mwake, kichwani mwake na sehemu nyingine min sairi jasadihi. Hata Sayyidatna Aisha amesimulia hadithi, anasema falamma ishtadda waj'uhu sallallahu alaihi wasallam, hata alivyozidiwa na ule ugonjwa uliomuondosha duniani, asema kuntu aqra alayhi, nilikuwa nikisoma juu yake almuawidhatain, kisha nampangusa na mkono wake rajaan bibarakatiha, nikitaraji zile baraka zake. Kwa hiyo Qur'an ni shifa, ni lazima Qur'ani itupooze. Mtu akiwa ni mjamzito ameshikwa na hali mbaya, basi msomee japo suratu Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlala fahiya ila al-adqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun wa sawa'un 'alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun innama tundhiru man ittaba'a adh-dhikra khashya ar-rahmana bil-ghayb fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wadarib lahum mathala ar-rajul, mpaka kuendelea. Sasa hii suratu Yasini ukimsomea mtu baadhi ya hizo aya au Qur'ani nzima au sura nzima hiyo, inshallah khair. Kama kuna njaa, chakula ni kichache kitatosheleza. Kama unaomba amani pahala, utapata amani na machafuko yatatulia. Lakini kama ni mgonjwa mjamzito, basi atapata nafuu na hafifu. Yani alimradi ya Qur'ani tu, japokuwa Qur'ani yote ni shifa na wala haizingatiwi maana yake iliyokuwa ndani. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Kama ni kwenye nyumba unaleta ishara ya kupuliza kila pembe, basi walillahi alhamd.
Jini mbaya katika nyumba hiyo hakai. Kwa hiyo Qur'ani ni shifa. Na Qur'ani al-Karim ina furu', ina matawi yake mengi. Kuna aya zinaitwa dalalatun nas wa isharatun nas, zikaashiria baadhi ya mambo. Lakini si hivyo tu, Qur'ani imetufundisha miti mbalimbali, imetufundisha na madawa, imetufundisha na asali. Haya, alhamdulillah. Baada ya targhibu fupi hiyo na kukujazeni imani dhidi ya Qur'ani leo, kuna dawa mpya ambazo tumezitoa, hatujauza kabla ya hapo wala hatujawahi kuzieleza, lakini bado ni zile zile dawa za as-sunna, ni zile zile dawa zetu za sunna. Dawa hizi nitazitaja zote tatu kwa pamoja, ni dawa nzuri. Kuna moja inaitwa Atuqa. Atuqa au Attaqwa, lakini kwa maana ya wiqaya. Lakini kuna hii nyingine ndogo inaitwa Amaliyan, lakini hii nyingine inaitwa ALJURUHIA. ALJURUHIA. Atuqa tuanze nayo kwanza. Hii Atuqa ni dawa ujazo wa lita 1, mashallah. Hii ni dawa ambayo kwa kweli ndugu zangu mnaonitizama, mimi mwenyewe nimeifanyia leo testi na jana, na baada ya kuitengeza katika kituo chetu, basi alhamdulillah nyumba nzima wote nimewapatia dawa hii. Ni dawa hata ukinywa yenyewe ina testi ya hali ya juu sana. Ni dawa mzuri ambayo anasema Atuqa. Atuqa ni dawa nzuri sana, hukinga maradhi yote ya hewa, maradhi yanayoambukizwa kwa hewa, na leo ni maradhi yameenea dunia nzima. Utavaa barakoa, utavua kidogo itakupata. Alhasir, maradhi mubashara yanayopatikana hewani, basi hii dawa hii ni kinga kubwa sana ya virusi vya namna hiyo au virusi vya sampuli hiyo. Lakini pia huzuia ya maradhi ya COVID-19, pia inaweza ikasaidia, inasaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu nayo ni maradhi ya hewa. Huzuia mafua makali. Kuna baadhi ya watu wana allergy, akipita kwenye mavumbi kidogo tu basi ni chafya na inamtesa sana. Basi hii kwa kweli ni dawa ambayo inazuia. Lakini pia kwa wale wenzangu na mimi waliopungukiwa CD4 zao ziko chini, basi inaongeza. Kwa hiyo pia tunataraji hata mtu mwenye maradhi ya kisasa kidogo itamsaidia kwa kiasi kikubwa sana. Na usishangae kwa baraka zake Allah na baraka ya miti aliyotilia katika mimea hii, pengine Mwenyezi Mungu akamuondoshea maradhi yake. Haya maradhi tusiyakatie tamaa, tutumie dawa, na hasa za asili ni nzuri, kwa sababu dawa ya asili inakaa mfumo wa chakula, na hata kama haikukutibia lakini haiachi athari na sumu ndani ya mwili. Hudhibiti maradhi yote ya zinaa pia. Wale wenye maradhi ya zinaa, gonoli ya kasende, basi hii inajitahidi kupambana nayo. Na fungus, huongeza nguvu mwilini. Mtu akiwa dhaifu anajihisi kasal ya ajiz, kisirani, sijui, basi kwa hakika akiitumia hii dawa anajihisi mwenye nashit. Hutoa sumu mwilini, na hili ndio tatizo. Hutibu stroke na kiharusi. Hebu kwanza hii dawa hii, maanake inatibu maradhi mengi, lakini inatengezwa na nini? Hii dawa inatengezwa na kitu gani? Kitu cha mwanzo, hii dawa ndugu yangu Muislamu, ni dawa ambayo inatengezwa, kitu cha mwanzo kabisa inatengezwa na tangawizi mbichi. Mara hii inachukuliwa tangawizi mbichi. Tangawizi mbichi Inaongeza vitamini B complex. Lakini tangawizi inashughulisha mishipa 180 ikatenda kazi kwa wakati mmoja. Lakini hii tangawizi pia inaua wadudu wa sampuli mbalimbali. Tangawizi hutibu kifua, tangawizi huondosha mafua, tangawizi hutuliza madonda ya tumbo, tangawizi inatibu vitu vingi sana, na Mtume alishawahi kusema hiyo, tujilazimishe kuitumia sana zanjabili. Tangawizi ni sehemu ya chakula, lakini mmea huu una maradhi mengi sana unatibu. Lakini dawa hii pia huchanganywa na malimao mabichi. Wajua malimao automatical huwa yanatoa sumu mwilini. Mtu kama atatumia malimao 4 tu kila siku asubuhi kabla hajala chochote, ujazo wa glass, akayanywa yale. Kuna baadhi ya watu sumu zinaonekana mpaka sura inavilia, anatokwa toka na madude huku, basi utamwona akitumia limao anaanza kuwa mweupe, zile sumu, na hata jasho yake inabadilika, inakuwa haina harufu sana. Mtu anakojoa, mkojo unakuwa na harufu kali, kila kitu chake kinakuwa na harufu, hata akipumua anatoa harufu kali. Hii ni alama. Na akilala tu asubuhi au mchana tu, mdomo wake muda mchache unakuwa na harufu kali, ni kuonesha mwili maskini umeoza huu, mwili una matatizo mengi. Kwa hiyo limao ni tiba moja kubwa sana. Tangawizi ni tiba kubwa, kutanisha na limao sasa. Hicho ni kitu chake cha pili. Kitu chake cha tatu, inatengenezwa na pilipili kichaa. Zile pilipili mbuzi tunaziita filfil. Hii pilipili bwana ni dawa kweli kweli, inachangamsha damu kwanza. Lakini pilipili, hata ya mambo ya sihiri mara nyingine yanabatilishwa na pilipili. Kuna njia zake za kuweka katika madawa. Basi hizo pilipili zinatumika sana, ndio ukuta kuna darul filfil. Yani pilipili imeelezewa sana na inatumiwa katika dawa mbadala mbalimbali. Pilipili hii pilipili, hata mtu akiwa sehemu za baridi sana akitumia pilipili unakuta anakuwa ana joto, ile baridi inakuwa inadunda. Kwa hiyo inaongeza joto mwilini pilipili. Sasa hii pilipili pia ina uwezo mkubwa sana kupambana na matatizo ya hewani haya, lakini na yule ambaye amepata maradhi baridi, maradhi ya stroke, basi hii pilipili pia vile vile ina mchango mkubwa kwake. Lakini pia kuna kitunguu maji. Kitunguu kama kitunguu kwa kweli ni chakula, na pilipili pia ni chakula, na hivi vyote vinaleta testi, lakini pia kitunguu ni tiba kubwa sana. Hichi kitunguu hata ukimnusisha mtu wa mashetani alioghilibika na mashetani, basi mara moja tu humwachia. Wewe ukimwona mgonjwa wako ameflati chini, wewe chukua kitunguu mnusishe tu, utaona mara moja anaamka, anaendelea na shughuli zake. Ni mmea ambao Mwenyezi Mungu pia ameutilia ndani yake shifa. Kwa hiyo kitunguu maji cha kutosha kipo vile vile. Lakini bado kuna punje kadhaa za kitunguu saumu. Hii kitunguu saumu karibia maradhi 40 wala haraji. Yaani hii ni mimea dawa kweli kweli. Lakini bado haijaisha. Hapo inatengezwa bado na asali. Hapo bado inatengenezwa na asali, japo asali yenyewe kwa kiwango kidogo ili isiue baadhi ya dawa. Lakini bado inatengenezwa na mfumo wa maji. Ndani yake pia kuna maji, kwa sababu maji ni uhai. Kwa hiyo maji, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy la hayata biduni ma. Kupitia maji kila kitu kimepewa uhai. Mtu akitaka awe mzima anywe sana maji, isiwe tu ule wakati wa kulala, lakini kama ipo kwenye movement akitumia maji kwa wingi, mashaallahu khairi, utamkuta mtu anakuwa vizuri. Hata mtu ambaye ana homa za mara kwa mara, ana UTI, urinary system, mkojo mchafu, ametumia dawa hapoi, basi anywe maji kwa wingi. Na kuna baadhi ya watu wakitumia maji mengi unamkuta tu mashaallah ile UTI yake inakwisha kwa sababu ya maji tu. Sasa dawa hii ujazo wa lita pia imepekiwa na maji, lakini hii angalia hivi vitunguu saumu vyenyewe, kama utameza 40 na maji, hata ukiwa na malaria sugu lazima itoke, utatapika sana. Utatapika sana ukitumia vitunguu kwa ajili ya kuondosha. Lakini hii pia inakata gesi haraka sana katika tumbo ambalo lina gesi, lakini pia inamsaidia pia mwenye ngiri. Yani ina maradhi si chini ya 10 ambayo yanatibiwa ndani yake. Kwa hiyo watu wenye viharusi basi dawa yao ndio hii.
Kuna baadhi ya watu miili yao imepata sumu kwa sababu wametumia madawa mengi. Kwa hiyo hata dawa inayomfaa akiipata haiwezi kumsaidia kwa sababu ya zile sumu nyingi ambazo ameingiza ndani ya mwili wake. Kwa hiyo pia hii ni dawa nzuri sana ya kuondosha sumu. Yaani ukinywa tu unajifeel well, unajisikia tofauti fulani. Dawa yetu hii inaitwa Attuqa. Attuqa ni dawa hii na chupa yake ndo hiyo hapo. Lakini pia dawa nyingine mpya, wacha nianze na hii dawa kubwa. Maana hii ni dawa kubwa kweli. ALJURUUHIA. ALJURUUHIA ni dawa ambayo mashallah, dawa nzuri sana Waislamu. Kwanza kabisa inatengenezwa na mbegu za parachichi. Parachichi avocado ni tiba sana. Parachichi ni tiba ya kensa. Parachichi ni tiba ya maradhi magumu mpaka bawasiri iliyoshindikana, mbegu ya parachichi inasaidia. Parachichi ujue siri yake, embo ingia YouTube afu andika tu, utaona madokta mbalimbali wamezungumzia mbegu hii ya parachichi, na maparachichi yapo ya aina nyingi sana. Halafu inatengenezwa sio na mwegea lile tunda, magome ya mwegea. Yale magome na tunda mbali. Tumeona tu mwegea ulivyofanya fujo yake, mashallah, umeenea kila sehemu, ndo kasi yenyewe hiyo. Lakini ilivyoingia kwenye magome hapa, habari zake nzito, maana magome unayapata kabla lile tunda halijamea. Lakini pia inatengenezwa na mdalasini wa kusaga. Ule mdalasini usage pale pale. Lakini pia hutengenezwa na habasoda nayo ya kusaga. Itakiwa pia habasoda isagwe pale pale. Lakini pia itengenezwa na mchaichai nao usage pale pale. Lakini pia inatengenezwa na tangawizi ambacho muda mchache ilikuwa mbichi afu ukaitwanga na kuisaga pale pale. Hii ni dawa ambayo ALJURUUHIA inatibia maradhi kwanza ya kensa za kila aina. Haya maradhi haya yanaua watu kwa haraka sana. Kuna kensa ya ulimi, kuna kensa ya ziwa, kuna kensa ya tezi dume, kuna kensa ya ngozi, kuna kensa. Haya maradhi hata yakitajwa mtu yanasisimua kwa kweli, maradhi ya hatari sana. Zamani nilimuona mtu mmoja maskini ulimi wake umeteketezwa na kansa. Namuona leo kesho afariki. Maradhi ya hatari kweli kweli. Mwenyezi Mungu atuweke na maradhi haya. Na kama tunavijua sababishi ya vitu vinavyoleta maradhi haya, tujiweke mbali navyo, tuchukue tahadhari. Basi mara nyingine hizi dawa kuzitumia bila hata hujafikwa na tatizo, mara nyingine inakuwa ni kinga. Mara nyingine inakuwa ni kinga, na watu wengi wanakufa na kensa hizo. Basi pia vile vile hii kwa asilimia nyingi inasaidia. Lakini pia hutibia fibroid, uvimbe aina zote. Kuna uvimbe uliokuwa kwenye kizazi, lakini kuna uvimbe mara nyingine upo katika koo, lakini kuna uvimbe mtu anaweza akavimba tu kichwani. Basi uvimbe wote maadamu unahusiana na mwili inashambulia, inatibu. Lakini pia hutibu sukari kwa sababu ya hiyo parachichi iliyokuwemo. Basi sukari, lakini hutibu figo na ini, kwa sababu hii ni dawa baridi, si chungu. Basi pia mwenye figo na ini hii dawa inamsaidia kweli kweli. Dawa hii hapa ina unywaji wake. Hii dawa hii imeelezwa namna ya kutumia kwake, zimeandikwa. Kwa hiyo hii dawa vile ilivyoandikwa utaitumia. Hii ni ya kunywa tu, imeandikwa utatumia kijiko hapo, imeandikwa vijiko viwili asubuhi, mchana viwili na jioni. Lakini pia unaweza ukanywa robo kikombe asubuhi na jioni, pia si neno. Lakini pia hii imeandikwa pia matumizi yake vile vile, utasoma utaiona. Hii ni dawa ya poda. Dawa ya mwisho inaitwa Amalia. Hii ni dawa ambayo imetengenezwa na vitu vingi kweli kweli. Na hii Amalia ni dawa kwanza hutibu minyoo. Minyoo bwana ikimzidia mtu utamkuta mara nyingine husikia kichefuchefu, hutema mate, hutapika. Akimaliza kula tu pale pale hutapika. Basi pia vile vile dawa hii inaondosha minyoo. Lakini pia huondoa allergy. Allergy zinasumbua watu, kuna allergy za vumbi, Kuna allergy za harufu kali, kuna mtu akila samaki anafura mwili mzima, akila mbuzi ndo usiseme, inshallah akiitumia amalia basi mtu ataondoshewa na allergy. Lakini pia kuna tatizo, na hili tatizo linakera kweli kweli, huondosha gesi tumboni. Ina maana gesi nyingi ni ulcers, na alama ya kuwa mtu na ulcers au madonda ya tumbo, unamkuta mtu anakula lakini ashibi, tumbo limejaa, hawezi kula tena, lakini bado njaa na kuliona tumbo baya, na kila saa anabeua au hapati choo sahihi, anajihisi ni mwenye choo lakini anakwenda kutoa hewa tu, anatoa upepo tu. Hii ni ulcers. Sometime kwa wanawake ni chango, sometime kwa wanaume ni ngiri. Basi hii inaondosha hiyo gesi, lakini pia huponya tonsils. Tonsils zinaweza zikasababishwa na maji baridi, zinaweza zikasababishwa na panya. Tonsils zinaweza na zinamtia mtu homa, tonsils mtu mpaka akavimba. Pia hutibu ulcers, lakini ni dawa ambayo matumizi yake yameelezwa. Unaweza ukanywa ni vidonge vitatu hivi, ni vidonge vitatu asubuhi, vitatu mchana. Lakini pia vile vile dawa hii unaweza pia ukamumunya, kwa sababu pia vinatengezwa na asali. Matengenezo yake hatujataja, inatengezwa na alkasus. Alkasusi ni dawa nzuri na hapa imependelewa amdalasin, mwegea, asali, lakini pia vile vile imetengenezewa vitu hivyo karibia ni zile dawa zile za ulcers, lakini imezidishwa na asali kwa ajili ya kuimeng'enya na kuipika kwake. Lakini pia imewekewa hina ndani yake. Hii hina itasaidia mpaka matatizo ya bawasiri. Kwa hiyo vitu hivi karibia vyote ni vitu vya sunna, vimeelezewa. Kwa hiyo hii ni dawa inasaidia insha Allahu kheri. Kwa hiyo yule ambaye ana matatizo hayo iwaweza kupata dawa yake hii, afuatilie peji zetu insha Allah. Tuna imani atakuwa amejitibu kwa dawa zetu za Kiislamu, japokuwa kuna dawa moja hapa imechanganywa dawa za Kiislamu na dawa za kiasili, na kila nchi ina dawa zake, na kila nchi ina dawa zake. Baada ya kuyasema hayo, leo tumepata faida hii, lakini insha Allah kuna sample nimepatiwa, nitaitangaza japo sitia ahadi, sababu nina mambo mengi, ila natia nia nitaitangaza. Ni sample nzuri sana dhidi ya dawa ya bawasir, na hii sample inatibu maradhi mengi. Hata kama mimi hapa kwangu sitoitengeza, basi nitatoa fadhila na msaada kwamba kuwatajia watu, kwa sababu mmea huo watu wanaujua, lakini hawajui kwamba ni dawa na umewaponyesha watu wengi, na naweza nikaorodhesha kwa idadi maradhi ambayo inatibu. Pengine nikaitengeza, nikiona sina wakati nitawaambia watu waitumie dawa hiyo na itawasaidia insha Allah. Naomba tukome hapa, nikushukuruni sana kwa mara zote kunisikiliza. Usisahau kusubscribe ili kuona vipindi vingine ambavyo vinakuja. Asanteni sana, tunamshukuru Allah. Lakini nitumie fursa hii kuwakumbusha wale wenzangu na mie ambao wako tayari hivi sasa, basi wajiandae na ibada adhim, ibada ya hija. So tupo katika mwezi wake, tupo katika Dhulhijja. Wajiandae na ibada hii adhim. So ibada ya hija, ulama anasema hii ibada ya hija ni nguzo kubwa ambayo takriban inakusanya nguzo zote za Kiislamu. So ndani ya hija shahada itatamkwa pale, lakini ndani ya hija watu watasali, ndani ya hija kuna saumu, ndani ya hija ina mambo mengi, kuna kutoa zaka ndani ya hija. Kwa hiyo wenye fursa inshallah khair, tunawaomba waende hija. Mwenyezi Mungu azikubali hija zao, na sisi ambao hatukuafikiwa pengine kwenda, basi Mwenyezi Mungu atujalie tujipambe na yale masiku 10 wala yale na ashir kwa taa na kheri ndani yake. Mwenyezi Mungu atukubali wote kwa pamoja. Asalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.